Mimi naitwa Sangu Joseph, natokea East Africa Radio.
Africa Radio, sawa.
Sababa, nimekupigia kwanza kupata maoni yako.
Sawa.
Kuna hili ambalo limetokea sasa hivi linaendelea sana mitandaoni, limeibua mjadala mkubwa, ni ishu ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuvuliwa ubunge na Spika Ndugai.
Lipi hilo?
Kumekuwa na maoni ya watu wengi mbalimbali, wengine wakikosoa, wengine wakisema ni sawa uamuzi ambao uliofanyika. Labda ukiwa kama spika mstaafu, kwa uzoefu wako, hebu tupe uzoefu wako katika hili.
Uzoefu wangu ni mimi mwenyewe nilishawavua ubunge wabunge wengi tu kwa wakati wangu, sio jambo geni, na washangaa wanaohoji hatua hiyo. Ni jambo la kikatiba, ni jambo la kikatiba na Spika Ndugai ametaja vifungu vya katiba vinavyompa mamlaka ya kufanya hivyo. Sasa watu ama hawajui katiba au hawataki kusoma katiba. Mimi nawashangaa wao. Mimi mwenyewe nilivua watu wengi, wala sio mmoja, wengi tu wabunge wa Zanzibar walikosa, walikiuka kifungu hicho cha katiba alichokinukuu Spika Ndugai. Walikuwa kama 50 hivi, wote nikawavua ubunge na ukafanyika uchaguzi mwingine. Sasa hawa hawajui hilo au wanafanya makusudi?
Mheshimiwa Tundu Lissu nchi nzima ilikuwa inafahamu kwamba anaumwa, labda kwa nini spika?
Katiba haisemi afahamu, anaweza kufahamu kwa kusoma magazeti ndio, lakini katiba hairuhusu kusoma magazeti, inataja namna ya kupata ruhusa ya spika. Wewe usiwasikilize wasiojua, nisikilize mimi.
Kwa sababu kilichopo hapa ni kama mgongano. Leo Chadema wanazungumza, wanasema kwamba mhimili wa mahakama.
Hakuna mgongo. Nisikilize bwana, mimi nitakata simu. Sasa ni kwa mujibu wa katiba, soma maneno ya katiba, hayasemi kwamba usikie kutoka magazetini au usikie kutoka kwenye mitandaoni. Lazima iandikwe barua ya kumjulisha rasmi.